Ni ukweli usiopingika, mitaa hii ya Lumumba, mtaa wa Kazaroho, mtaa wa Furaha na Ntelya ilikuwa ina vumbi tangu nchi imepata uhuru, lakini kupitia kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mapenzi yake kwa Watanzania, akasema anaenda kuitoa ile kero, akaidhinisha zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 200 ili sasa ujenzi wa barabara uweze kufanyika kwa kiwango cha lami. Leo hii nimezitembelea zote, nimeona hali ya ujenzi inavyoendelea. Changamoto ilikuwa zile mita 300 zilikuwa zikamilika tarehe 26 mwezi wa 8, lakini sasa tunaenda kuzikamilisha ifikapo tarehe 10 mwezi wa 10. Naomba kuahidi wananchi, haitozidi tarehe 10 mwezi wa 10 barabara kwenye mitaa ile miwili itakuwa imekamilika, zile mita 300. Nakuomba mkandarasi, ongeza kasi, maliza masuala ya mitaro, masuala ya makalvati yote. Uliko umekwishaanza mitaro, umekwishaanza makalvati, umekwishaanza kuweka lea ya kwanza ya lami. Hakikisha si zaidi ya tarehe 10 mwezi wa 10 barabara iwe imekamilika. Na barabara ile tunaweka lami na ni taa zende sambamba, zile mita 300 zende sambamba, ukamilishaji wa lami pamoja na uwekaji wa taa. Hatutakuongezea muda tena, muda tunaokuongezea unatosha. Bahati nzuri mwenyewe umekiri vifaa unavyo na huna shida ya pesa. Pochi ya Mama Samia imefunguka. Lakini pia hii kilomita 1 ambayo umesema utaikamilisha, wategemea kuikamilisha mwezi wa 6. Mwezi wa 6 ni mbali sana. Hawa wananchi wanataka kuone lami hapa, wana hamu sana na shauku. Wana shauku sana ya kuona lami, ya kuona na taa. Nawaambia zile taa zitakazoweka hapa zitakuwa zinawaka vizuri, hata ukiangusha sindano utaiokota. Lakini pia zinakwenda kupendezesha mtaa na pia na kuondoa uhalifu, kwa sababu tutamuona. Sasa nikuombe, na wewe mwenyewe umesema inawezekana, baada ya kumaliza mwezi wa 6 hii kilomita 1 tuimalize mwezi wa kwanza 2024, ambayo leo ni mwezi wa 9. Miezi 4 ijayo tu tumemaliza. Tarehe 1 mwezi wa pili hawa wao wanatembea vizuri, wanalinga, wanaganyala tu kwenye hii barabara ya lami. Barabara oye! Lami oye!